Simba alikuwa anacheza na Gaborone United ya Botswana na hatimaye matokeo kutamatika, Simba akibuka na ushindi wa goli 1-0. Ya tuangalie mpira kidogo jinsi ulivyokuwa. Nafikiri tuanzie hapa. Simba walionekana kuna muda walikuwa bora, lakini baadaye wakaja kuzidiwa na mpinzani wao, japokuwa walikuwa wanaongoza goli moja, na ambalo ni muhimu. Tunasema kwenye hatua hizi ni muhimu kupata matokeo kwa sababu ni hatua za playoff, sio show game kuonesha. Lakini kuna muda mashabiki, wapenzi, mwalimu na kila mmoja anahitaji kuona soka safi likiwa linachezwa. Leo hii hatukushuhudia soka safi kwa upande wa Simba, tumeshuhudia tu timu ikicheza na kupata matokeo na kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki ni kupata matokeo, lakini improvement ya timu inaonekana bado iko chini, ukizingatia Gaborone United sio timu kubwa, ni timu ya manispaa. So kwenye mashindano haya sio hana uzoefu, in short hana ule uzoefu wa mashindano. Lakini Gaborone United wameonekana kuchukua mchezo, walionekana kuchukua mchezo kuanzia mpira tu umeanza na kadri muda ulivyokuwa unaenda mchezo walikuwa wameuchukua wao kwa kiasi kikubwa sana. Ni vile tu tunaweza kusifu ubora quality ya beki ya Simba ni kuamua kuzuia na kuto kutengeneza mianya ya nafasi, lakini hata hivyo Gaborone walikuwa na hatari zaidi, pasi zao jinsi wanavyopiga two touch, wanaondoka, yani miondoko, wanapita kwenye ukuta, wanapita kwenye katikati ya kiwanja, wanatanua uwanja, wanapita kadri ya sehemu ambapo wanahitaji kupita. Pasi fupi fupi, pasi za kutanua uwanja zilikuwa zinapigwa sana kutoka upande wa Gaborone, na Simba ilikuwa inaonekana haipigi pasi hata tano kwenda forward. Inaonekana kuna kitu ambacho kinawakosti Simba kwamba kila mshambuliaji kule safu ya ushambuliaji mbele wanapenda kukaa sana na mpira. Ukimchukua Jincha Zahwa, ukimchukua Neo Maema, ukimchukua Mpanzu, wote walikuwa wanapenda kukaa na mpira. Maana yake ni nini? Maana yake sasa ukiwa unakaa na mpira sana mguuni unapoteza yale mashambulizi, ile mianya na zile njia ambazo washambuliaji tayari wanakuwa wameshazifungua. Maana yake sasa unachelewesha matokeo. So, na kama kuchelewesha matokeo ndo hii tunakuta kwamba dakika 90 zinatamatika, Simba anaibuka na ushindi wa goli 1-0. Sio tegemeo la mashabiki kwa sababu tulikuwa tunashuhudia jana, kulikuwa kuna mchezo wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na walikuwa wanacheza na Wiliete School ya Angola. Tulishuhudia Yanga wakitengeneza nafasi nyingi sana, lakini walikosa magoli mengi, lakini hapo hapo wakapata magoli matatu. So na leo watu walikuwa wanatumai kuona kabisa, kwa sababu ya ukubwa na quality ambayo yuko nayo Simba na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye, ilitegemewa Simba atatengeneza nafasi nyingi na atapata magoli, maana hiki ndio kipindi cha kuzalisha magoli mengi, ndio kipindi cha kuonesha kwamba uimara wa timu uko wapi, kipindi hiki cha hatua hizi za awali, maana unakutana na timu dhaifu. Lengo kubwa kwenye mashindano haya ni kuvuka kwenda hatua inayofuata, maana yake hatua ya awali inakuja hatua ya hii ni preliminary ya kwanza kabisa. Kuna awali ya kwanza, kuna ile ya pili, then kutoka hapo mnaelekea kwenye group stage. Maana yake ni nini? Maana yake kabla hujafika kwenye group stage unatakiwa uwe ikiwezekana umezalisha mibao ya maana, maana washambuliaji wako, hii ndio sehemu ya kuwanoa sasa wanapoenda ili kuelekea kule kwenye hatua ya group stage. Maana yake ukishawanoa hapa, ikishafika hatua mmepiga hatua ya kusonga mbele, maana yake washambuliaji wanakuwa wako hatari, wanaonekana wa moto kabisa. Lakini kama unashindwa kupata matokeo sasa hivi, unapata matokeo kwa shida, maana yake timu inakuwa haina tunasema haina ile spirit ya upambanaji. Sasa kama unakosa spirit ya upambanaji, huwezi kwenda kuipata spirit ya upambanaji kwenye makundi. Maana yake sasa unampa wakati mgumu kocha. Kocha anataka timu yake ipambane, timu yake ipate matokeo, iflow kwenye rhythm yake ambayo kocha anafundisha. Maana yake tunachomzungumzia sasa hivi kama Fadlu Davids tayari alishapoteza mchezo mechi ya Ngao na Wananchi, amekuja leo ameshinda goli 1-0. Maana yake Hapa sasa kila akijifikiria washambuliaji wake aliwaona kwenye wiki ya Mwananchi walikuwa hawatumii nafasi ambazo wazitengeneza. Leo hii hata nafasi sasa imekuwa ngumu, imepatikana nafasi moja ndio hiyo wameamua wameitumia tena nafasi moja yenyewe kwa mbinde, tunaweza kusema. So ni kitu cha msingi sasa hivi tunapoelekea huku ni washambuliaji wa Simba pamoja na viungo wa Simba sio kukaa na mpira muda mrefu. Wanapokaa na mpira muda mrefu, maana yake wanashindwa kufungua nafasi kwa wakati, na kinachopelekea timu inapata ushindi, lakini ushindi wenyewe unakuta ni wa mbinde kwa goli moja kwa bila. Maana yake hapa ni kumchosha mwalimu na kuwachosha mashabiki. Mashabiki muda wote wanakaanga chipsi,